Mtangazaji wa Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la GERALDHANDO amezua gumzo baada ya kutangaza kwamba Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wamepunguza ushawishi kwa wasanii wa kike na vijana wa kike baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa na baada pia kufanikiwa kuweza kupata mtoto. Hii story ninaileta kwako nikiwa na Chucks akiwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuisogeza story hii kwangu.
Kweli kabisa, na hii imezuka baada ya kuonekana katika mitandao ya kijamii na Wasafi wenyewe kuipost katika peji yao ya Instagram, na watu wakaanza kujaji kwamba ni kwa nini mtangazaji kama huyo nguli katika tasnia hii ya habari kusema hivyo kwamba Nandy amepunguza mvuto au pia hawezi kumshawishi mwanaye ambaye yeye anamuinspire kama kioo cha jamii.
Yeah. Yaani Nandy kwa kifupi ni miongoni mwa wasanii ambao kwa mjibu wa GERALDHANDO anasema kwamba hawana nguvu ile ambayo walikuwa nayo mwanzoni kabla hawajaingia kwenye ulimwengu wa maisha ya ndoa.
Yeah, na yeye kwa upande wake saa nyingine anasema kwamba msanii akishaingia kwenye ndoa au akishaolewa au akioa, kwa namna moja ama nyingine anapunguza mvuto au ushawishi kwa vijana ambao wanamtazama. So hii pia tumeiona, tukaona kwa Mwana has_billion tupite nayo hapa, alafu tujue wewe kama Mwana has_billion una lipi la kuchangia, lakini pia una kipi ambacho unaweza ukazungumzia kuhusu hili swala.
Of course, labda nikuambie tu kile ambacho walikuwa wamekiandika Wasafi baada ya kauli hiyo kuweza kutoka na kutengeneza pia poster na kuweza kuiposti. Waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Nandy hawezi kumshawishi binti yangu. Huyo ni GERALDHANDO, akimaanisha kwamba hata binti yake mwenyewe wa kumzaa hawezi tena kushawishiwa na Nandy. Kwa upande wa Wasafi waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, ni usome tu kwa ujumla wake. Alisema mjadala umeibuka kwenye msumari wa moto kuhusu baadhi ya wasanii kuoa na kuolewa na baadaye kuonekana wakipoteza ushawishi wao kwa mashabiki vijana. Na mfano mzuri kwa mjibu wa GERALDHANDO akawa ameutoa huo wa Nandy. Baadaye aliendelea kusema kwamba anaamini kitendo cha Nandy kuolewa na kuzaa mtoto kinaweza kumpunguzia ushawishi wa vijana. Akaendelea kusema watumiaji wakubwa wa mziki ni vijana. Sasa pale kijana huyu anapotangaza kuwa anaingia katika ndoa, ana asilimia kubwa kupunguza fan base hapa katika ujana, na ndipo ushawishi mkubwa sana ambapo unapungua kutokana na hiyo nguvu ambayo vijana wanakuwa nao. By the way, kwa upande wako Chucks, kuna uhalisia gani kwenye hilo?
Kwa upande wangu mimi naona 50 kwa 50. Kibongobongo hiyo ipo kwa sababu tumeona kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwepo kwenye game kabla hawajaingia kwenye ndoa walikuwa wanafanya vizuri, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa wakaanza kulegalega.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu kule si hilo ni swala ambalo ni la kawaida sana.
Yeah, tumeona yeah, okay, tuendelee kwenye mfano wako.
Tumeona kwa mfano kwa Beyonce, tumeona kwa wasanii wengine kama Rihanna, pamoja na kuwa wameingia kwenye ndoa na kupata watoto, lakini bado wanaonekana wana ushawishi katika jamii, lakini pia waonekana watu ambao wanafuatiliwa sana.
Yes. Yeah, umemzungumzia Rihanna, nadhani nitaka niingie hapo. Tumeona Rihanna amepata mtoto wa kwanza na Offset, lakini still bado watu wanafuatilia na wanatamani pia kujua hata maisha ya mtoto, sio tu tena ya Rihanna peke yake, mpaka ya mtoto.
Yeah.
Nilipata nafasi mwana has_billion ni kuweza kupita kwenye upande wa comment section, ni kupitisha na wewe pia usikilize yale ambayo walikuwa wameyazungumza watu, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimeongelewa. Kuna maoni ya wadau hapa, naomba apite nao pia Chucks kwenye kuyasoma kwa ajili yako pia.
Huyu anasema kwamba kwa hiyo alitaka asiolewe huyu Hando naye. Unaweza kuona kwamba mashabiki nao wameingilia hili swala.
Yeah, wamemind sana, wamemind sana.
Yeah. Lakini huyu mwingine anasema ni kweli, lakini maisha lazima yaendelee. Sasa itakuwaje?
Yeah, sure.
Ina maana tusiolewe kisa usanii?
Sure.
Hizo mambo ndizo zilifanya wasanii wetu wengi hawajaolewa mpaka sasa, kisa kupata fan base. Na hii ndio nakumbuka shuka kumekucha. Huyu naye.
Anamaanisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaogopa kuolewa kwa sababu wao ni wasanii halafu wanapoteza. Ah, okay, sawa. Comment naona ni nyingi sana. Tuzipate kama mbili zingine.
Comment ni nyingi sana hapa. Zingine huyu anasema kwamba huyu akili zake haziko sawa. Huyu unaona sasa alikuwa huyu unaona alikuwa kidogo ametokwa na goosebump.
Usisome matusi tafadhali.
Lakini kuna mwingine anasema as a girl naamini yeye ndio mfano sahihi, so cause ameprove kuwa yote yanawezekana. You can be an artist, still be a wife and mom.
Yaani unaweza ukaolewa na bado kaendelea.
So pole kwa binti yako. Kwa hapo hapo sasa anampa pole huyu shabiki, anampa pole GERALDHANDO kwamba pole kwa binti yake kwa kuwa hatoshawishiwa tena na Nandy.
Geraldhando. Ah, mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana.
Na nimepita pia na mimi kwenye baadhi ya comment ambazo zilikuwa zimejitokeza haraka. Kwa mfano ninayo comment kutoka kwa My Style. Amesema ndoa siku zote hainaga uhusiano na ushawishi.
Kwa mfano amechukua pia ule mfano ambao ulizungumza. Kwa mfano Jay-Z na Beyonce wanandoa tena kwa muda mrefu, lakini mpaka leo bado wana ushawishi mkubwa kwenye industry.
Yeah. Kweli?
Nikaona kuna mtu ambaye alijitokeza pia kuweza kumzungumzia ama kumjibu, akasema sio kweli, yani anapingana na hilo. Kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Jovita alisema hivi, amemtagi Millard kwa upande wake akasema is the best always. Wasafi nowadays wameshakuwa ni kundi la wambea, mnajisahau, fanyeni mambo ya maana basi.
Yeah.
Nadhani yeye anazungumzia issue ya GERALDHANDO kuzungumzia hili, halafu akazungumza kwa issue upande huo pia Millard kwamba yeye havizungumzii. Okay, sawa. Nimeipata pia comment nyingine ambayo ilikuwa imejitokeza hapa. Kwa mfano hii ni comment ambayo inabidi nisome tu kwa ajili yako. Ni kutoka kwa mrembo anaitwa Rizi Chapsin. Amesema hivi: alichokisema GERALDHANDO ni sawa na ni sahihi. Ndio maana wasanii hadi celebrities wengi kuoa ama kuolewa huwa ni mtihani sana kwao. Wanakuwa wanajua kuna vitu watakosa na kupunguza as long as entertainment industry inahusika. Anasema ni kweli Nandy sasa hivi kapunguza kasi yake, na GERALDHANDO hajasema kuwa kuolewa ni vibaya au hajasema harusi ya Nandy ilikuwa mbaya, wala hajasema Nandy alifanya maamuzi mabovu kuolewa. Ningeomba tumuelewe vizuri. Alichokizungumza naye pia amesimama upande wa GERALDHANDO.
Kweli?
Kuna my brother anaitwa, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, anaitwa King Charles. Alishawahi kuniambia siku zote ndoa bwana huwa inatengeneza maisha mapya ya mtu.
Ndoa.
Sasa sijajua ndoa, sijajua kwenye upande wa hiki tunachokizungumza huwa ina nguvu gani kwa kile ambacho GERALDHANDO alikuwa amekizungumza. Lakini pia nilijaribu kupita sana kwenye comment za watu wengi baada ya hayo yote kuweza kujitokeza, nimegundua watu wengi wamemwataka sana Gerald.
Ndio. Mwataka.
Wamemwataki wakihisi kwamba alikuwa na nia mbovu kwa Nandy. Sijajua pia kwa upande wako, by the way, umeichukuliaje?
Mimi kwangu nimeichukulia kama ni kawaida kusema, lakini pia inategemea na kila mtu ambavyo anaichukulia.
Reaction ya mhusika.
Reaction ya mhusika pia, kwa sababu ukizingatia mashabiki wengi ndo wanaofuatilia hivi vitu, na ukizingatia pia kwamba GERALDHANDO ni mtu ambaye yupo kwenye hii tasnia kwa muda mrefu, tayari ameshashuhudia mambo mengi sana ambayo yametokea.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ameona labda hili kwa Nandy inaweza kawa linapunguza ushawishi kwa vijana kwa upande wake.
Kwa upande wake ni maoni yake binafsi unaweza kusema.
Kwa upande wake.
Mwanazibili, na wewe tungetamani kusikia maoni yako kwa upande wako. Alichokizungumza GERALDHANDO na hiki kinachoendelea mitandaoni kwako umekipokea vipi, na yapi pia ni maoni yako baada ya kuweza kusikia haya ambayo yamezungumzwa? Mimi kazi yangu nadhani ilikuwa tu ni kusogezea hii story, kama ambavyo pia my brother from another mother Chucks naye pia ameweza kudokeza na kutia neno.
Yeah.
Yapi ni maoni yako ya mwisho kwenye hili Chucks?
Maoni yangu ya mwisho, tuendelee kusubiri nini ambacho kitaendelea na Nandy atamjibu nini Gerald Hando.
Kwa upande wa Nandy?
Kwa sababu sisi kama watu wa habari inabidi tu balance story, tusikie na Nandy naye anasemaje.
Yeah, sure.
Tusiishie tu kwa GERALDHANDO kwamba amesema hivi na nini na nini. Tutawasogezea pia wana has_billion kwamba hii story ya Nandy pia amewajibu vipi.
Yeah, sure. Endelea kuwa sehemu ya HB TV kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine. Tunafanya hivyo masaa 24. Mimi with my brother, kama nilivyokuambia kuhusiana na kile ambacho Nandy atakuwa amekizungumza, nadhani sio story ambayo natakiwa kuisubiri, ni story ambayo inabidi tu hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama kikengele, kwa sababu ni lazima tunaileta kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.